Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisa'i al-alamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn, wa ala al-arwah allati halat bifinaik wa anakhat birahlik. Sayyidi ya Husayn, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Azama Allahu ujurana wa ujurakum bimusabina bizahra. Poleni na sote pole kwa msiba huu wa kipekee wa binti ya Mtume Muhammad Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Mwanzo wa majlisi yetu tuanze na maneno ya Bibi Fatima aliyoyasema baada ya kufariki baba yake na yakamkumba yaliyomkumba, yakampata yaliyompata, akawa anamlia baba yake usiku na mchana. Kulitokea nini? Nenda kaiulize historia, nenda kaiulize tarikh. Kulitokea kitu gani mpaka binti ya Mtume baada ya kufariki baba yake akawa usiku na mchana kazi yake ni kumlilia baba yake? Katika maneno mwenyewe anayoyasema wakati akimlilia baba yake, anamwambia baba yake na kumsemesha, qalla sabri wa bana anni azai ba'da faqdi li khatamil anbiyai, uvumilivu wangu umekuwa mchache na ukiniangalia huzuni yangu iko wazi, msiba wangu uko wazi, baada ya kumkosa mwisho wa mitume, baada ya kumkosa mtume, ukiniangalia utaniona ni mtu niliyefiwa, utaniona ni mtu mwenye msiba. Ainu ya ainu skubi damaa saha waiki la tabkhali bifaidhi dimai, jicho, ewe jicho, toa machozi kwa wingi, usiwe bakhili wa kutoa machozi, usiwe bakhili wa kutoa machozi kwa sababu ya msiba wa Zahara, kwa sababu ya msiba wa Mtume. Ya Rasul al-ilah, ya khirat Allah wa kahfa al-aitami wadhuafai, ewe mtume wa Mungu, ewe mtu bora kabisa katika watu walioumbwa ni Mungu, ewe tegemeo la mayatima na wanyonge. Fatimatu Zahra anamlilia na kumsemesha baba yake Mtume, qad bakatka aljibalu walwahshu jam'a Watairu walardu ba'da baqi samai, majabali yamekulilia, wanyama ya Rasulallah walioko porini wamekulilia, ndege na ardhi wote wamekulilia, lakini mbingu vile vile ya Rasulallah imekulilia. Kilio cha Fatima baada ya baba yake Mtume kuondoka duniani. Wabakaka alhajun waruknu walmash'aru ya sayyidi ma'a albutahai. Makka imekulilia, ruknu lyamani alkaaba imekulilia, mash'aru lharam sehemu za ibada zimekulilia, ewe bwana wangu, pamoja na Maka nzima imekulilia ya Rasulallah. Wabakaka almihrabu wadarsu lilqurani fi subhi mu'linan walmasai. Mihrabu imekulilia, darasa ulizokuwa ukitoa zimekulilia, darsa ya Quran asubuhi na jioni umekulilia wewe Uislamu. Baada ya mtume kuondoka duniani, Uislamu umekuwa mgeni kama vile wageni wengine, na ni mgeni kweli. Inakuwaje binti ya mtume asijulikane amezikwa wapi? Bali iweje binti ya mtume azikwe kwa siri? Umma huu leo haujui kaburi la Bibi Fatima liko nchi gani na liko mahala gani. Wabakaka lislamu idh sara fi nnasi ghariban min sairi lghurabai. Fatimatu Zahra anaendelea kulia, anamwambia baba yake, baba, lau ungeliona mimbar ambayo ulikuwa ukiipanda leo imekuwa na giza baada ya kuwa na mwanga. Lau tara almimbar alladhi kunta ta'luhu alahu dhalamu ba'da dhiyai. Ewe Mola wangu, haraka niondoe hapa duniani nisiishi tena, siwezi tena kuishi baada ya mtume kuondoka duniani. Ya ilahi ajil wafati sari'an falaqad tanaghasat alhayatu ya maulai. Iulize tarikh, waulize wanahistoria, kulitokea nini mpaka mama huyu mzito, mama huyu mkubwa, binti pekee ya mtume azikwe kwa siri, binti pekee ya mtume kaburi lake lisijulikane. Fatimatu Zahra mwisho wa uhai wake, baada ya kutokea yaliyotokea na baada ya kuiaga dunia, Amirul Mu'minin Ali ndiye aliyemkosha mkewe, na hii ni kwa wasia wa Fatima. Fatima mwenyewe alimuhusia mumewe Ali, akamwambia Ali, wewe ndiyo nikoshe mwenyewe, asiingie mwanamke yoyote kunikosha. Baada ya Ali kumaliza kumkosha Fatima, akamwambia mwanawe Hasan, akamwambia Husain, halumu watazawadu min ummikum fa innahu akhiru liqa walmultaqa aljanna. Hasan, Husaini, Zainab, njooni mtoe zawadi kwa mama yenu, mumpe zawadi mama yenu, mumuage, kwa sababu kikao hichi ndio kikao cha mwisho cha kuagana. Kuonana ni peponi tena na wala sio hapa duniani. Faaqbala yatama Zahra Wahum fi a'mari zuhur, Hasan na Husain na Zainab wakaondoka wakenda kwenye mwili wa Fatima, kwenye janaenza la Fatima. Walipofika, aqbalu waramau bianfusihim ala badani ummihim. Hasan, Husaini, Zainab walipofika kwenye mwili wa mama yao, walijitupa kwenye mwili wa mama yao, wakawa wanalia, umma kallimini laqad qatta'at niyata qalbi, mama, naomba unisemeshe hata neno moja, mishipa yangu yote umeikatakata, moyo wangu wote umekufa. Hasan na Husain na Zainab wanamsemesha mama yao, umma iqra'i jaddi rasulillahi anni salam, mama, naomba umsalimie Mtume, mwambie Mtume tunampa salamu. Yaqulu amiru lmuminina Ali, wal aishu alladhi bainana sami'tuha, wal aishu alladhi bainana. Amiru lmuminina Ali anaapa, anasema naapa kwa uhai, kwa maisha yangu niliyoishi na Fatima. Fatima aliposikia sauti ya Hasan, aliposikia sauti ya Hussein, aliposikia sauti ya Zainab, nilimsikia Fatima. Ali anasema, na Fatima amekufa, asema nilimsikia Fatima aliguna, hannat wa annat. Fatima aliguna, Fatima alitoa sauti, Fatima akatoa mikono yake miwili akamkumbatia Hussein. Ali anasema nikasikia sauti kutoka mbinguni inasema, ya Ali, ya Ali, nahi lhusaina an badani ummihima falaqad abka ya malaikata samaa. Iepushe mikono ya Fatima na Hasan na Hussein, kwa sababu kitendo hicho kimewaliza malaika wa mbinguni. Allahu akbar. Umma kallimini, mama, naomba unisemeshe hata neno moja. Hasan, Husaini na Zainab wanamwambia mama yao, umma iqra'i jaddi rasulallahi anni salam, mama, tusalimie Mtume, tusalimie babu yetu Mtume. Ali ibn Abi Talib anaapa, anasema naapa kwa maisha tuliyoishi na Fatima, sami'tuha hannat wa annat wa qamat wa dhammat alhusaina ila sadriha maliya hatta sami'tu hatifan min as-samai yaqul ya Ali, ya Ali, nahi alhusaina an badani ummihima falaqad abka ya malaikata as-sama. Ya Ali. Ali anasema Fatima aliguna na amekufa, lakini aliguna, akasimama, akakaa, akatoa mikono, akamkumbatia Hussein. Ali anasema nikasikia sauti kutoka mbinguni inasema, Ali, ya Ali, iondoe mikono ya Fatima kwa Hussein. Kitendo hicho kimewaliza malaika.
Baadhi ya Wazaramu wananiangalia wanasema haiwezekani, maiti amekufa atoe mikono amkumbatie mtu. Baadhi ya Wazaramu wananiangalia wanasema haiwezekani, maiti amekufa agune atoe sauti. Mmoja katika watumishi wa hauza hii, mmoja katika watumishi wa hauza hii kwenye majlisi hapa hayupo, lakini tuko naye hapa, alikwenda kumuosha maiti. Maiti alikuwa na mzozo, alikuwa haelewani na watoto wake. Watoto wake walimsusa. Maiti huyu akaonyesha maajabu. Amekufa kifo cha kawaida, lakini viungo vyote vimekakamaa, vyote vimeungana, huwezi ukamfungua ukamkosha. Yani sizungumzie habari Sheikh Juma, sizungumzie habari za historia. Nazungumzia jambo ambalo limetokewa na mtu katika watu wa hapa Kigogo. Kwa hiyo sije ukaniambia kwamba jambo la Fatima haliwezekani. Huyu bwana akaambiwa, Shekhe, njoo ndani umsemee maiti. Alipoingia ndani akamsomea maiti Ayatul Kursi, akamsomea qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq, qul ya ayyuhal kafirun. Akamshika sikio maiti wa kike, akamwambia mama, waridhie wanao tukuoshe. Maiti alifungua mdomo, akaonekana kama mtu mwenye kutabasamu, na viungo vyote vikaachia, akaanza kuoshwa. Kwa hiyo sije ukaniambia kwamba Fatima hili ni tukio la kihistoria, kwa hiyo naomba unipe sanadi sahihi. Maana nao akina Hariri hapa kila kitu wanataka sanadi iliyokuwa sahihi, hawataki hadithi dhaifu wala hadithi munqati. Kila kitu atakwambia naomba hadithi iliyokuwa sahihi. Sasa hili limetokea na limemtokea mtu hapa Kigogo, mtu wa hapa Kigogo, sitaki kumtaja jina, msije mkasema ni Sharifu. Amirul Mu'minin Ali anaambiwa nahil hasanain an badani ummihima, iondoe mikono ya Fatima kwenye mili ya watoto wake Hasani na Husain. Falaqad abkaya malaikata samaa, watu hao kitendo hicho kimewaliza malaika wa mbinguni. Dajjatil malaika lamma atala alhasanani sadra ummihima Fatima, tendo la Hasan na Husain la kumkumbatia mama yao, la kumlalia mama yao, malaika wa mbinguni wamelia, wametoa machozi kwa tendo hilo. Naomba niwaulize nyinyi Mashia, naomba niwaulize nyinyi mnaowapenda Ahlul Bait, naomba niwaulize nyinyi mnaowapenda watu wa nyumba ya Mtume, madha sanaatil malaikatu, malaika walifanya nini? Lamma irtaqa Shimru sadra Abi Abdillahi al-Husayn, Shimri ibn Dhiljawshan alayhi la'inullah alipopanda kwenye kifua cha sahaba mkubwa Hussein na mtoto wa Mtume Husaini akamkata kichwa, malaika walifanyaje? Amirul Mu'minin Ali, na msiba wa Fatima ulikuwa mzito kwake. Miujiza mingine ilitokea. Amirul Mu'minin Baada ya kumkosha Fatima na kumkafini, akamuita kina Abu Dharr na Ammar bin Yasir wende wakamzike. Tarikhi inasema adhaatil ardh ya Zahra, adhaatil ardu haula qabriha, ulitokea mwanga, ulipiga mwanga kando kando ya kaburi ya Bibi Fatima. Lakini si miujiza hiyo tu iliyotokea, na habari ya kutokea mwanga wala sio maajabu. Fatima mwenyewe, riwaya zinasema moja ya sababu ya kuitwa Fatima ni kwa sababu alikuwa akikaa kwenye mihrabu yake akiswali salatu laili, nuru inatoka kwenye mihrabu mpaka mbinguni inaonekana. Sio maajabu nuru hiyo kuzagaa kwenye kaburi la Bibi Fatima. Baada ya Amirul Mu'minin Ali kumzika Fatima, mtu aliyempenda, watu waliokaa kwa upendo wa hali ya juu. Ali baada ya kumaliza kumzika, baadhi ya riwaya zinasema akawaambia watu ondokeni, akabakia yeye na watu wake wa karibu. Akachukua kidole chake akawa anaandika juu ya kaburi, akaangalia kibla, akaangalia alipozikwa Mtume kwenye kaburi la Mtume, akamsemesha Mtume akimwambia, assalamu alaika ya Rasulallah, amani iwe juu yako ewe Mtume wa Mungu. Wa ala ibnatika nazilati bijiwarik, na amani iwe juu yako ya Rasulallah na juu ya binti yako ambaye leo hii tumemshusha jirani yako, yuko na wewe. Walbaitati fi thara bibukaatik, tumemzika kwenye hii hii ardhi ambayo tumekuzika wewe ya Rasulallah. Walmukhtari llahi laha sur'atan lihaqibik, Mungu amemchagulia asiishi muda mrefu. Mungu amemchagulia muda mchache baada ya wewe mtume kuondoka duniani aje kwako. Ya Rasulallah, qalla an safiyatika sabri wa afa an sayyidati nisai alalamina tajalludi illa anna li fi taassi fi firqatika mawdi'a ta'azzi. Ya Rasulallah, ya Rasulallah, binti yako amekutana na mazito. Binti yako baada ya wewe kuondoka duniani amekutana na mazito, ameshindwa kuyavumilia, yalikuwa ni makubwa. Sayyidatun Nisa ni mazito kwake, tumeshindwa kuvumilia. Lakini ya Rasulallah, tukikumbuka msiba wako na kifo chako tunaliwazika. Nakumbuka ya Rasulallah, ulipoondoka duniani, falaqad wasattuka fi malhudati kabrik, mimi mwenyewe ndiyo nilikukamata nikakuweka kwenye mwanandani kwa mikono yangu miwili. Mimi mwenyewe ya Rasulallah ndiye niliyekukosha ukawa unang'ara unapendeza. Nikasema ya Rasulallah, tibta hayyan wa tibta mayita, ulipokuwa hai ulikuwa mzuri ya Rasulallah, na leo umekufa vile vile unang'ara. Udhkurna inda rabbik, tukumbuke kwa Mungu. Allahu akbar. Ali anasema nilikuwa nikimkosha Mtume, nikimgeuza Mtume sipati tabu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwepo malaika wakimsaidia Ali kumkosha Mtume. Ali anasema ninamkosha Mtume, Nasikia kuta zinapiga tasbihi na tahalil. Ya Rasulallah, mimi nilikukosha mwenyewe, na roho yako ilipotoka ilitoka baina nahari wa sadri, nilikuwa nimekubeba mimi mwenyewe. Wa ghammadtuka biyadayya, na mimi mwenyewe ndiye nilikuziba macho baada ya kufa ya Rasulallah. Watawallaitu amraka binafsi, nikakukosha mimi mwenyewe. Bala wa fi kitabillahi liya an'ama alqabul. Ya Rasulallah, leo nimeondokewa ni Fatima, nimeondokewa ni mtu ninayempenda, lakini Qur'an natuelekeza namna gani ya kuhuzunika. Ya Rasulallah, inna lillah wa inna ilayhi raji'un, sisi sote tutarudi kwa Mungu. Qad isturji'at alwadi'a. Ya Rasulallah, ile amana ulionikabidhi leo nimeirudisha. Kad isturji'at alwadi'a. Zaharani amana, Amirul Mu'minin Ali. Baada ya kuozeshwa Fatima, akaambiwa mpe mkono Fatima, akampa mkono. Mtume akaweka mkono wake juu ya mikono ya Fatima na Ali. Mtume akamwambia Ali, na kukabidhi amana. Zahara ni amana kwa Fatima, Zahara ni amana kwa Ali, lakini sio kwa Ali tu, Zahara ni amana kwa umma huu. Uulize umma huu ulitaamaliana vipi na Fatima? Uulize umma huu ni watu wangapi walitoka kumzika Fatima? Uulize umma huu ni watu wangapi walilisindikiza janaenza la Fatima? Uulize umma huu, je, wanayo hauli ya Fatima? Uulize umma huu. Ali anamwambia Mtume, amana yako nimeirudisha. Lakad isturji'at alwadia, amana leo nairudisha. Wa ukhidhat rahina, na ikabidhi ile rahani niliyopewa. Leo rahani narudi kwao. Lakini je, rahani hii imerudi salama? Ya Ali, ulikabidhiwa Zahara akiwa anapendeza mzuri, lakini ndivyo ulivyomrudisha? Mbona umemrudisha amekonda? Mbona umemrudisha ubavu wake mmoja umevunjika? Mbona umemrudisha misumari imepiga katika mwili wake? Mbona umemrudisha kwenye mgongo wake kuna bakora alizotandikwa? Lakad isturji'at alwadia, uliotupa siye nayemrejesha. Ali analia, fama aqbaha alkhadra walghabra, ulimwengu hauna raha tena, dunia haikaliki tena. Ya Rasul Allah, amma huzni fasarmadun. Ya Rasul Allah, huzuni yangu itaendelea milele. Wa amma laili famusahadun, kwa kifo cha Fatima na namna alivyokufa, mimi usiku sintopata usingizi. Ila an yakhtara Allah li, mpaka Mungu atakaponihitaria mimi. Daraka allati anta fiha muqim, nyumba ambayo wewe unaishi. Ya Rasulallah, binti yako atakupa habari aliyokutana nayo katika umma huu, haki yake imefanywaje? Fahfiha sual wastakhbirha alhal, muulize vizuri Fatima, atakueleza.
Wassalamu alaikuma ya Rasulallah, amani we juu yako ewe Mtume na Bibi Fatima. Salama muwaddi'in la saimin wala qal, amani ya mtu ambaye hachoki. Fa in ansarifu fala an malala, kama nitaondoka kwenye kaburi la Fatima si kwa sababu nimechoka. Wa in aqim fala an sui dhannin bima wa'ada Allahu sabirin, si kwa sababu nina nia mbaya kwa kile walichoahidiwa wenye kusubiri. Wahan wahan wa sabra aymana wa ajmal. Ali analia kwenye kaburi la Fatima, anasema nitasubiri, nitavumilia. Walaula ghalabatu almustawlina alai laja'altu almuqama inda kabrika lizama. Maneno ya Ali yanaishiria vipi Ali aliathirika na kifo cha Fatima. Ali anatamka mbele za kaburi la Fatima, anasema lau kwamba mamlaka, kwa kuwa mamlaka hayako mikononi mwangu, lau yangekuwa mikononi mwangu, mimi ningebakia kwenye kaburi lako milele, ningebakia kwenye kaburi lako, ningekuomboleza, ningekulilia kila siku na wala nsingenyamaza kimya. Aqul amira almu'minina yatamanna albaqaa inda qabri akhihi rasulillahi wallah wa habibatihi Fatima. Ndugu zangu wapendwa, Ali anatamani abaki kwenye kaburi la ndugu yake Mtume, abaki kwenye kaburi la mpendwa wake Fatima. Na hivyo hivyo al-Aqila Zainab tamannat albaqaa inda qabri akhiha al-Husayn, alitamani abakie kwenye kaburi la Husaini asiondoke milele. Mwenyewe akawa anasema, akhi law khayyaruni baina almuqami indaka au arrahil indak ank lakhtartu almuqama indak. Zainab akawa anasema, lau ningehiarishwa kati ya kukaa kwenye kaburi lako na kuondoka, ningebakia kwenye kaburi lako. Walau anna sibaa taakulu min lahmi, hata kama simba na chui watakuja kula nyama zangu. Walakin akhi kama tara hadhihi niyaqu rahil tujadhibuna almasir, lakini lazima tuondoke. Bibi Zainab anavyotamani kubakia kwenye kaburi la kaka yake Aba Abdillah al-Husayn, Aba Abdillah fi amanillah. Akawa analiaga amepanda kwenye farasi. Zainab analiaga kaburi la kaka yake al-Imam al-Husayn fi amanillah, a'azza alayya masrana wa jismuka muwadda'un, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal 'aqibata lilmuttaqin wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amma yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amma yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu nakuomba kwa baraka zako, Kwa utukufu wako na kwa nguvu zako, sote tuliohudhuria kwenye kikao hiki ambacho nina imani kubwa kikao hichi roho ya Mtume tulikuwa nayo, naamini kikao hichi roho ya Bibi Fatima tulikuwa nayo, roho ya Amiri al-Mu'minina tulikuwa nayo. Kwa baraka zao Mwenyezi Mungu tunakuomba makosa yetu yote tuliyoyatenda, madhambi yetu yote tuliyoyafanya, yaliyo makubwa na madogo, ya Rabbal Alamin, kwa baraka za mabwana hawa Mwenyezi Mungu tusamehe madhambi yetu. Mwenyezi Mungu ninakuomba kwa baraka za kikao hiki na kwa baraka ya huzuni hii kwa ajili ya Mtume na Bibi Fatima, ya Allah, Mwenyezi Mungu ninakuomba, sote tuna changamoto zetu hapa. Kila aliyekuwa na changamoto katika maisha yake, kila aliyekuwa na matatizo katika maisha yake, Mwenyezi Mungu muondolee changamoto na matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za kikao hiki, riziki zetu zimekuwa ni finyo, hali zetu za maisha zimekuwa ni mbaya, shilingi imepotea. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Mwenyezi Mungu tupe riziki ambayo hatutomuhitajia yoyote, tukuhitajie wewe Mwenyezi Mungu mmoja Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, hali zetu za uchumi ni mbaya, na sisi ya Rabbi huzikubali dua zetu kwa sababu ya madhambi tuliyokuwa nayo. Tunakuomba kwa baraka ya Mtume Muhammad, tunakuomba kwa baraka ya Bibi Fatima, tunakuomba kwa baraka ya masharifu wote ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu riziki zetu kama ziko mbali ya Rabbal Alamin zilete karibu. Mwenyezi Mungu riziki zetu kama ziko chini ya ardhi ya Rabbi zitoe tuzimiliki. Mwenyezi Mungu riziki zetu kama ziko mbinguni zishushe ya Rabbi tuzikamate mikono miwili. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kwa baraka ya msiba huu na kwa baraka ya kifo hiki ya Rabbi, sisi ni watu dhaifu Mungu, hatuwezi kujilinda, hatuwezi kujilinda na chochote, hatuwezi kujilinda na majambazi, hatuwezi kujilinda na mahasidi, hatuwezi kujilinda na mahasidi majini na mahasidi watu, hatuwezi kujilinda na aina zote za ubaya. Mwenyezi Mungu tunakuomba tulinde wewe Mungu ambaye hulali ya Rabbal Alamin. Tulinde ya Rabbi kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Yoyote anayetukusudia kwa shari na ubaya, shari hiyo isitufikie ya Rabbal Alamin. Yoyote anayetukusudia kwa ubaya, ubaya huo usitufikie ya Rabbal Alamin. Yoyote ambaye hana nia njema na sisi ya Rabbal Alamin, nia yake hiyo mbaya isitufikie ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, kwa baraka ya Bibi Fatima, kwa baraka ya Bibi Zahra, taasisi yetu, hauza yetu ya Al-Imamu Sadiq, lakini jumuiya yetu ya TIC ina changamoto nyingi, na wazee wetu tuliokuwa nao wana changamoto nyingi. Mungu tunakuomba changamoto zote tulizokuwa nazo ya Rabbal Alamin utuondolee ya Rabbi. Tunakuomba matatizo yote tuliyokuwa nayo kwenye hauza yetu na kwenye jumuiya yetu, Mwenyezi Mungu tuondolee matatizo tuliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu iwezeshe hauza hii ya Rabbi ifanye mambo yake ya Rabbal Alamin. Jumuiya yetu Mwenyezi Mungu imakinishe iweze kuwatumikia mashia katika ardhi ya Tanzania ya Rabbal Alamin. Imakinishe jumuiya hii iwatumikie Waislamu wote na wananchi wote wa Tanzania ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tulikuwa na watu tuko nao katika vikao hivi wakimpenda Mtume, wakimpenda Bibi Fatima, lakini wametangulia mbele za haki. Baadhi yao wamezikwa Sungwi, baadhi yao Kabristani, baadhi yao wamezikwa Lushoto, baadhi yao wamezikwa Tanga na sehemu tofauti. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za kikao hiki, nawir quburahum binuril Islam. Kwa baraka za kikao hiki, nawir quburahum binuril iman. Kwa baraka ya kikao hiki, nawir quburahum binuri ahli albayt alayhimus salam. Kwa baraka ya kikao hiki, ighsilhum bilmai wathalji walbarad, naqihim min alkhataya kama yunaqqa thawbu alabyadu min addanas, abdil lahum daran khayran min diyarihim wa ahlan khayran min ahlihim ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.
نبينا